Watazamaji wetu wapendwa na wathamani wa Rafa TV pamoja na waumini wa Christ Gospel Chapel Kariobangi, pokea salamu zetu za upendo na baraka. Tuna furaha kuwataarifu kuwa kuna mabadiliko ya muda wa ibada yetu ya uponyaji na ukombozi, yani Healing and Deliverance Service, inayofanyika kila Jumatano, Wednesday. Kuanzia sasa ibada itaanza saa 4 asubuhi kamili bila ya kuchelewa. Tunawasihi mfike mapema ili kujiandaa kwa ajili ya huduma yenye upako na nguvu za Mungu, Healing and Deliverance Service. Na kwa wale wanaohitaji kumwona mtumishi wa Mungu Apostle Julius Wanda kwa maombi ya ana kwa ana, tafadhali fika mapema kuanzia saa 2 asubuhi katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi ili kupata nafasi yako. Usikose miadi yako ya baraka, na kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Christ Gospel Chapel Kariobangi, mahali pa uponyaji, ukombozi na ushuhuda wa mabadiliko.
Ingia kwa maombi. Ingia uombe. Ingia uombe sasa. Somebody pray. Maisha yangu Yesu, maisha yangu mikononi mwako, ninayalaza maisha, maisha yangu mikononi mwako.
Watazamaji wetu wapendwa na wathamani wa Rafa TV pamoja na waumini wa Christ Gospel Chapel Kariobangi, pokea salamu zetu za upendo na baraka. Tuna furaha kuwataarifu kuwa kuna mabadiliko ya muda wa ibada yetu ya uponyaji na ukombozi, yani Healing and Deliverance Service, inayofanyika kila Jumatano, Wednesday. Kuanzia sasa ibada itaanza saa 4 asubuhi kamili bila ya kuchelewa. Tunawasihi mfike mapema ili kujiandaa kwa ajili ya huduma yenye upako na nguvu za Mungu, Healing and Deliverance Service. Na kwa wale wanaohitaji kumwona mtumishi wa Mungu Apostle Julius Wanda kwa maombi ya ana kwa ana, tafadhali fika mapema kwa
Fika pale msalabani. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako na kabidhi ibada hii mbele zako. Ninaomba ukahudumie watumishi wako. Kuna wale wameingia hapa wanahitaji ukombozi na uponyaji. Nyosha mkono wako juu yao, wasibaki watu wa kawaida. Ninakushukuru na ninakuabudu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Makofi mengine mazuri kwa Yesu. Tafuta mahali pazuri uketi. Karibuni sana kwa ibada hii, na vile vile nichukue nafasi kukaribisha wale wako nyumbani, wale ambaye mnatupenda na mnatufuatilia kupitia mitandao, kupitia Rafa TV na vile vile kupitia YouTube. Nataka niwakaribishe sana kwa ibada hii ya mchana, sababu ya healing and deliverance. Kwa hivyo karibuni sana. Tujifundishe mawili matatu. Yes, one, two. Ako wapi man? Ama siwezi fanana? Siwezi. Iko juu ama ni gani? Aka, mke. Okay. Nilikuwa natafuta kama yes, one, two. Unaona setup hii kama inaweza ingia kwa hii. Kama ni ngumu. Itasumbua.
Saa 2 asubuhi katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi ili kupata nafasi yako. Usikose miadi yako ya baraka, na kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Christ Gospel Chapel Kariobangi, mahali pa uponyaji, ukombozi na ushuhuda wa mabadiliko.
Ingia kwa maombi. Ingia uombe. Ingia uombe sasa.
Sana tujifundishe mambo mawili matatu, na tutakuwa na nafasi mzuri ya kubarikiwa katika uwepo wa Bwana. Encountering personal deliverance. Encountering personal Deliverance. Kukutana na ukombozi wa kibinafsi. Personal deliverance. Encountering personal deliverance. Kuna mambo ambaye we mwenyewe unaweza angalia, na mambo haya mwenyewe unapoyatazama, mumefanya nini hizo mambo hiyo we mwenyewe unapoitazama, kwa sawa tu, labda mimi ndio niko nyuma huko. Hiyo mambo unapoitazama mwenyewe, ukiangalia ukaona unahitaji kitu kinaitwa ukombozi. Kuna ukombozi ambao ni personal. Ni personal, mtu huyo ndiye amefungwa ama mtu huyo ndiye amekamatwa. Na the journey to deliverance is not an easy journey. It's not a easy journey. Sababu ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Kutoka, ni watu ambao wanatafuta deliverance. Ukisoma kitabu hicho cha Kutoka, ni watu ambao wanatafuta ukombozi. Na wanapotafuta ukombozi, inakuwa na challenge sana deliverance yao kuipata. Kwa hivyo siku moja Mungu anatumana katika kitabu cha Kutoka, anawaambia, ebu enda pale Exodus chapter 3 verse number 19. Tunaongea kuhusu personal deliverance, encountering personal deliverance.
Kutoka 3:19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu.
Kwa hivyo kupata ukombozi ikui rahisi. Watu wengi wamefungwa, watu wengi wako na vizuizi ama vitu ambavyo vinawazuilia. Na mtu huyo kupigana mpaka apate deliverance yake si rahisi hivyo watu wanafikiria. Mungu mwenyewe amemwambia Musa ya kuwa mimi ninajua ya kuwa Farao hatawaachilia kwa haraka, hatawaachilia. So verse 19 inasema hatawaachilia kwa haraka huyu Farao unless mkono mkubwa wenye nguvu. But I know that the king of Egypt will not let you go. The king of Egypt.
Najua ya kuwa mfalme wa Misri
will not let you go unless a mighty hand compels him. Mpaka kuwe na mkono mkubwa utakao mshawishi. Mungu anasema huyu mtu hawezi waachilia haraka. Funga hiyo kwanza. Mpaka huyu mtu ashawishike, wapitie kule. Mpaka huyo mtu ashawishike. Anamwambia mimi ninajua.
Najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri
huyu mtu hatawaachilia haraka vile nyinyi mnafikiria. Mpaka kuwe na mkono mkubwa juu yake, na huu mkono mkubwa umshawishi Farao. Kwa hivyo Farao asiposhawishika kwa mkono mkubwa wa Mungu, hawezi kubali kuachilia wana wa Israeli waende. Na hiyo inakuonyesha katika maisha, your journey to deliverance is not as easy as people think. Saa zingine vita ni kali sana. Na si tu vita kukua kali, unapata umezuilika, na umezuilika kwa njia ambaye ni ngumu sana. Na hiyo ndio unaona mtu anajaribu kupigana atoke. Mtu anajaribu kupigana apate mlango, hakuna. Mtu anajaribu kupigana apate kufunguliwa, hakuna. Because it is not just a walk in the park. It is not an easy thing. Kupata deliverance si rahisi hivyo watu wanafikiria tu. Sababu history hii ya Israel, Israeli wanapotoka kule Misri wakielekea Canaan, hiyo kutolewa Misri ndio deliverance leo. Hiyo kutoka Misri. Sababu kule walikuwa wanakaa chini ya kifungo cha Farao. Farao alikuwa anawatumikisha, anawafanyisha kazi ngumu, anawabebesha mizigo, wanajenga huko mavitu, mapiramidi hiyo unaona Israeli ndio walikuwa wanajenga. Wanabebeshwa bricks, kazi ambayo ni mzito. Israeli walikuwa wanafanyishwa kazi mzito sana. Na ndio Mungu akamwambia Musa, Hata unapoenda kuongea na yeye aachilie watu wangu, si rahisi. Mi ninajua ni Mungu mwenyewe hapo anaongea. Anasema ninajua Farao hatakubali kuwaachilia unless mkono mwingine usio wa kawaida umshawishi yeye, umkamate. Na hiyo ndio unaona saa zingine masuala ya ukombozi inakuwa ni mazito na inakuwa ni magumu. Na mpaka leo iko hivyo. Hii maisha ambayo unapitia, kesi hii yako, Mungu asipoingililia kutoka si rahisi. It requires the divine intervention of God. It requires divine intervention of God. Nipatie huyu wa growth, lakini si hamjatengeneza bado. Ule mtu kukombolewa si rahisi, na ndio unaona vita kubwa iko hapo. Ile vita ilipiganwa Israeli kutoka, iligharimu Mungu miujiza kama 10. Maji inabadilishwa inakuwa damu, bado Farao anakataa kuachilia. Kunabadilishwa kunakuwa kumejaa vyura, bado Farao hataki kuachilia. Kunabadilishwa kunakuwa na hii, bado Farao amekataa kuachilia wana wa Israeli. Na hivyo ndivyo battle ya kiroho huwa. Sababu kutoka kwako si rahisi. Kule kwingine kuna madhabahu za kwenyu.
Najua
mpaka mkono mwingine is okay. Mpaka mkono mwingine ukamate Farao. Then inakwambia hii vita ambaye tunapigana ni vita ambaye ni kali sana. Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Endelea.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
2 Corinthians chapter 10 verse number 3. For though we live in the world, we do not wage war as the world does. The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God. And we take captive every thought to make it obedient to Christ. Verse 6, and we will be ready to punish every act of disobedience once your obedience is complete. Sasa unaona Paulo anazungumza. Anasema ingawa tunaenda katika mwili.
Maana
It's okay. Ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita yetu kwa namna ya mwili. Kwenda tunaenda katika mwili, kwenda tunatembea tu kama watu wa kawaida. Anasema lakini vita, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Ingawa kwenda tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Anasema vita zetu si za mwili na damu. Vita zetu si za mwili. Ati utasema wacha nikunje ngumi nipigane na hii madhabahu. Hauwezi pigana nayo na ngumi. Huwezi pigana nayo na teke. Huwezi chukua panga useme iko wapi niende nikatekate. Si kitu ambacho unakiona na macho ya mwili. Anaita spiritual force, ni roho. Vitu zingine unaziona ni spirit. Ni roho iko ndani ya mtu. Ni roho imeenda ikafunga mlango wa kazi. Ni roho imeenda imeharibu biashara. Ni roho imeenda imefunga huyo mtu akachelewa asiolewe. Ili mtu afungwe mpaka kuwe na roho ndani yake. Hiyo roho ndio huwa inasababisha mtu huyo afungwe. Biblia inaongea kuhusu kijana ambaye alikuwa anaanguka na kifafa. Na mitume baba yake akaletea mitume huyo kijana. Anaanguka na kifafa, anaamka.
Anaanguka kwa maji, anaamka. Anaanguka kwa matope, anaamka. Maandiko inasema alipoletewa mitume, ile kesi ikawa ni ngumu kwa mitume, wakampelekea Yesu. Lakini sasa wewe ukiangalia kwa macho ya mwili utadhani hiyo kuanguka ni kawaida. Wewe utaona tu ni epilepsy, lakini ingine si epilepsy, ni demon. Pepo ikiingia ndani ya mtu inaweza jigeuza. Pepo, demon huwa iko na power ya kujitransform ikiwa ndani ya mtu. Inaweza jigeuza iwe laana, inaweza jigeuza iwe ugonjwa. Kazi ya roho ni a spirit. Roho ni janja, inaweza chukua any form. Wakati wa Yesu, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa njiwa, alijibadilisha akashuka kama vile njiwa hushuka. Sasa wale waliandika wakasema, nikaona Roho ameshuka. King James inasema, and the Spirit descended upon him in a bodily form. Bodily form. It took the form, the bodily form of a dove. Vile njiwa hukaa. Ndio sababu unaona watu wengi huwa wanachora njiwa kwa kanisa. Waelewi roho si njiwa. But the descent of the spirit, vile alishuka, alishuka kwa mfano ni kama vile ambavyo njiwa huwa anashuka kwa maisha ya mtu. So roho iko na uwezo wa kujigeuza. Ili mtu huyu afungwe, anawekangwa hiyo roho. Atawekwa hiyo roho ijigeuze iwe ugonjwa. Atawekwa hiyo roho ijigeuze iwe umaskini. Atawekwa hiyo roho ijigeuze iwe kitu fulani. Hiyo roho ambayo imejigeuza ndio huwa inasumbua huyo mtu. Mtu hawezi fungwa pasipo roho. Ili uwe mfungwa, lazima kuna roho iko ndani. Na ili hiyo roho ikuje, haiwezi kuja yenyewe. Ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinaitwa legal ground. Kuna vitu vinaitwa principles katika ulimwengu wa rohoni. Legal ground ni ya kuwa Apostle Wonder yuko na haki ya kuwa hapa. Hayuko hapa kwa guesswork. Yuko na ground ya kuwa hapa. Kiroho, kimaisha, ameruhusiwa kuwa hapa. So huwezi kuja uniambie wewe toka hapa, umesimamaje hapa? Nimelipa gharama hiyo miaka yote kuwa hapa. So niko na legal ground ya kuwa hapa. Hata mapepo inasema muache. Naye demons zina operate na kitu kinaitwa legality. Ili wewe ufungwe, lazima kuna mtu alienda kule akarusha hiyo roho ndio ikufunge wewe. Wanaenda kwa madhabahu. Akienda kwa madhabahu anabeba picha ama anabeba nguo ya ndani. Somebody niliombea mtu hapa, sijui ni hapa ama ni Neno. Mapepo ikasema tulichukua nguo yake ya ndani. Sasa wakishachukua, sijui ni mgani, sijui ni ule kijana, I don't know. Mtapata tu mki. Wanaweka picha, wanasema nataka unifungie huyu mtu unaona kwa picha. Ili huyu mtu afungwe, watafanya ibada ya kuinvite roho. Alafu hiyo roho wakikwisha kuinvite, sasa waitume. Wewe roho, enda kwa fulani. Yeye atakuwa amelala tu. Akiwa amelala ataota amevamiwa na kitu. Hata mwingine ataota kitu kimeingia kwa mwili wake. Mwingine ataota mwanaume amekuja kwa ndoto, wamefanya mapenzi na yeye. Kama ni mwanaume ataota mwanamke amekuja, wamefanya mapenzi na yeye, lakini atatumia sura ya mtu ambaye unaweza muamini ili usiikemee. Sababu ni pepo, ni cunning. Shetani ni cunning. Atatumia sura ya mtu unaona, si huyu ni ule msichana natakanga, si huyu ni ule ndugu natakanga, mtu ambaye hautakuwa na capability ya kumwambia toka, utadhani ni huyo. Sasa hiyo spirit imeingia. Kama si hivyo, wewe utaota unakula. Kumbe hiyo kukula unakula, wewe unakula maibada, ni manyama za watu unapatiwa. We you are not aware. Sasa kutoka hapo ile roho imeingia. Utaenda kazini, kazi ianze kustruggle. Mambo ianze kukwama kwama kazini. Uendelee, endelee, kama ulikuwa umeandikwa ufutwe. Uendelee, uendelee, kazi iende chini, iende chini, iende chini, vitu viharibike. Sasa ndio mtu mwerevu huwa anajua ile ndoto niliota. Niliombea mama hapa, sijui ni Wednesday. Hapa. Alikuja nikamwombea.
Mashetani ikamdanganya ikamwambia huyo mtu amekuombea si wa Mungu. Ati mimi si wa Mungu, mimi ni wa nani? Mimi ni wa nani na sijakukona? Saa zingine mashetani yako ikiongea unaiweka hapo. Unaiambia kaa pale. Mashetani ikamdanganya, it's not a man, sijui it's not a man something. Sijui kanisa si ya kweli, sijui ni mtu si wa kweli. Basi ikamtoa. Ilipomtoa sasa ikamletea ndoto analala na ndugu yake. Na huyo mama maisha yake ameishi analalanga na ndugu yake. Ikamletea dream. Kutoka hapo sasa ndiye akashikwa na hiyo uvimbe. Ilikuwa hapa I think Wednesday. Uvimbe ikamshika hapa. Unaona walijua. Walijua kwanza wacha tumconfuse. Wacha tumchanganye. Mimi wanaambia watu wangu hapa, you don't trust every dream you dream. Hata ndoto zako zingine amka sema hii si amini. Si ati wewe ndiye mhitaji wa kweli. Kama pepo imetoka huko imesema nitajibadilisha niingie kwa manabii watoe unabii wa uongo. Kazi ya roho ni mapepo inaweza jibadilisha. Inaweza jibadilisha hata ikaingia kwa pastor, inaweza jibadilisha. That's why you have to be very careful. Inaweza jibadilisha ikaingia kwa mtu. Maandiko inasema shetani akamshawishi Daudi. Shetani. Daudi, a man after the heart of God. Mtu ambaye Zaburi mzima ameambia Mungu vile anampenda, ameimbia Mungu nyimbo, ameandika vitu vikubwa. Sasa kama itashawishi Daudi, mimi na wewe, na hatujaandikwa kwa Bible, mimi na wewe ni watu tu wa kawaida. Hata wengine huko, hata kwa kitabu ya shule yenu, shule you are nobody. Daudi ameandikwa kwa Bible, na si mara moja, si mara mbili. Hata Yesu mwenyewe anakubali kusema Yesu Kristo mwana wa Daudi. Yesu Kristo ni mwana wetu. Kuna mahali tunaitanishwa naye? Hakuna. Lakini pamoja na Daudi kuwa na ushawishi hivyo kwa Mungu, sababu kama hutakuwa na knowledge ya kurudi tena kwa drawing board, uombe na usikize na usikize, utapotea tu ukisema niliona na niliota na nilisikia na mimi ndoto zangu haziangukangi. Zitaanguka tu. Kwani wewe ni nani? Daudi akashawishwa na mapepo. Bible inasema and Satan entered David, and Satan incited, kuincite, hey, twende twende, hey, akaincite Daudi. Maandiko inasema akaenda kuhesabu watu. Alipo Joab akamwambia mtumishi wa Bwana, hii unafanya si mzuri. Daudi akasema hapana, wewe enda uniambie hesabu yao ni ngapi. Akahesabu watu, maandiko inasema Mungu akawapiga, tauni ikakuja. Sasa kama Daudi ameincitiwa ahesabu watu apigwe, wewe unaniambia hapa ati ndoto zangu hazianguka, zitaanguka.
Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 21:1.
Achana na mambo yako.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli,
Shetani akasimama juu, Akamshawishi.
akamshawishi Daudi.
Mambo ya Nyakati
Wa kwanza 21 mstari wa kwanza.
First Chronicles
21 verse 1.
21 verse 1.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli.
Shetani akasimama. Satan rose up against Israel. Look at that. Satan rose up against Israel and incited David to take a census of Israel. Akamshawishi Shetani. Akamwambia Daudi, enda uhesabu watu, ujue uko na watu wangapi. Akaambia Daudi hivi, enda uhesabu Daudi, hesabu watu ujue ni wangapi. Hapo ndio tauni ilikujia Israeli. Ndio Daudi ilibidi aende akainue madhabahu asimamishe tauni. Kwa hivyo wacha kusema ati ndoto zangu, ndoto zangu nini? Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Na ukiwa mwanadamu siku zote kuanga mnyenyekevu, unawacha nafasi ya Mungu. Nimepita hapo na gari, nikaambia mke wangu, hii maisha ni bure. Kama hutakuwa kwa Mungu, hii maisha ni bure. Leo Raila hayuko na watu wanaendelea. You can imagine. Siasa inaendelea tena, ndio ni kama ndio imeshika moto vile haijawahi shika. Just imagine. Ati huyo mzee hayuko. Na unaona mpaka president amekonda. Amepelekwa na Gachagua. Sasa Gachagua ndiye Sasa hata ndiye mbaya kuliko Raila. Gachagua. Aende asiende? Ndiye mbaya kabisa. Sasa hata afadhali ule unajua alikuwa anapiga na huyu anapiga ni kama mama amewekwa mimba na ukamwacha hapo ukamruka. Hiyo kimbelembele hiyo anapiga na wivu mbaya, hiyo ni ya ladies. Ule alikuwa anapiga piga akitaka nafasi. Huyu anapiga, hata hawachi kitu, anapiga kabisa. Unaona masikio, ai, mwanaume apige mtu hivyo bwana. Huyu anapiga na ana collect data, ana collect, anakuja anaanza. Na baba ule alikuwa anapigania kila kitu is no longer there. What is life without Jesus? What is life? Kama huyo mzee hayuko na inaendelea. Kenya inaendelea. Utaangalia vile watu wanatembea kwa barabara, hata hakuna mtu anafika, mtu anakimbishana na maisha. What is life without Jesus Christ? What is life? Inasema itamfaidi nini mtu akipata dunia yote na apoteze maisha yake? What is life without Christ? Kama leo basi Raila hayuko, hii barabara watu waliishi wakiandamana, si kweli? Kuna watu hata wako na alama, alama za tear gas, alama za nini, na hayuko. Kwa hivyo siku zote mtu mzuri anataka kuona Mungu, anawachanga nafasi ya Mungu. You are not a god to people. You are a human being. Wewe si Mungu wa watu, wewe ni mwanadamu. Kwa hivyo siku zote wachanga, hata mimi nilale, itaendelea tu hii. Wachanga nafasi ya Mungu, unakubali nafasi ya Mungu hapa. Unakubali wewe, wacha kuona uko right. Kubali kuna nafasi ya Mungu. Siku moja tulienda crusade Dandora. Mimi nikaota nimefika hiyo kiwanja hakuna watu. Nataka kuonyesha vile shetani ukono watu. Na ukono sana watu wenye kiburi, mtu kuona mimi am okay, sababu pepo hujibadilisha. Basi nikaamka asubuhi nikaambia mke wangu, mimi sijapenda vile nimeota. Hata nime regret kwa nini tumeweka hiyo mkutano huko. Nimeota hakuna mtu hata mmoja. Hata ninajuta. Mama akaniambia na mimi nimeota kumejaa watu. Nikamwambia mimi nimewacha hii yangu. Nimechukua hii yako, tunaenda na hii yako. Sasa ningeanza kumwambia mimi huwa niko right. Mimi ndiye apostle, wewe si apostle. Nasema hatutaenda. Kufika hapo watu walikuwa wameshona hivi. Sasa hiyo nakuonyesha lazima uwe na nafasi ya Mungu. Nafasi ya kukubali mimi ni mwanadamu, I can make an error. A human is to error. Daudi chaguo la, kwani kuna mtu hapa anaweza pendwa na Mungu kuliko David kweli? Yuko? Wewe utapendwa na Mungu kuliko Daudi? Wewe hata hujamuimbia Mungu wimbo moja. Wewe unarudia tu zile watu wameimba. Daudi ametunga mwenyewe. Bwana ninakuinua mwenyewe. Wewe umeimba zile watu wameimba. Daudi ametunga mwenyewe. Zaburi yote ni nyimbo mtu ameambia Mungu vile anampenda. Lakini hapa ameingiwa na pepo. Lakini sababu anajiamini sana, hana mtu wa kumwambia mfalme hii kitu si mzuri. Joabu amemwambia this is not right. But David bado amesema enda uhesabu watu. Kifo ikaingia. Kwa hivyo ili mtu afungwe wanawekanga roho kwa mtu huyo. Na huwezi pata personal deliverance kama hujaanza kupata knowledge. Wanaweka roho, nataka unifungie fulani, hii ni nguo yake. Na ili wakufunge mpaka wawe either na picha, either nguo, either pesa yako, either kitu yako. Is it stable? Mjaribu, nataka ule msichana. Sasa uko na hizi. Nataka ule msichana anaibiwa pesa. Msichana huyu anaibiwa pesa. Akipatiwa 1000 anapata 400 hakuna, imebaki 600. Physically, si spiritually. Mimi nimewahi kuombea mzee hapa kutoka Pipeline hapa, sitawahi sahau. Akaniambia mapepo inauma pesa yake. Kamuuliza kuuma ni nini? Kuiba. Nikamuuliza ile umeumwa nyingi ni ngapi? Akaniambia wameuma, na ni kipindi ya COVID, wameuma 5,000. Na wanaishi yeye na bibi. Mnakuja mnatafuta hakuna. Kwa Kwa hivyo roho hujibadilisha. Sasa hiyo unaona uko mfungwa ni roho imewekwa ndani, na hiyo roho imejibadilisha, umeambiwa kansa, imejibadilisha, umeambiwa diabetes, imejibadilisha, umeambiwa pressure, imejibadilisha, huwezi kaa na marriage. Ni roho. Ni roho. Ndio huwezi. Kuna watu shida yao, hata ukimletea mume hapo hawezi kaa. Hawezi kabisa, vile atatreat huyo mtu itabidi aseme, "Ai, mimi nimeona wacha, nilisema niachane na yeye. Nimeona huyo mtu kukaa na yeye is not easy." Is it ready?
Kama nimeshikwa mikono na miguu.
Unasema?
Naota kama nimefungwa mikono na miguu, na nikipewa pesa kama ni 1000 kwa kibeti kunakosekana 400, kama ni 5, 200 inapotea.
Inaenda wapi?
Na niko nazo nikiweka kwa kipochi yangu, hadi nikibadilisha sehemu ya kuweka pesa, lazima nipate.
Inaibiwa kwa simu?
Kwa simu.
Ama cash?
Nikiwa na cash hivi niko na pesa kwa kibeti, nikiweka 1400 inaenda. Nikiweka 5.
Loose roho ya kuiba utajiri wake. Toka uende.
Funga.
Ulifunga?
Yeye ni tajiri.
Ulifunga nini?
Nilifunga mikono. Mikono hawezi faidika na Ni matajiri.
Mikono yake? Ni matajiri?
Matajiri.
Ulifunga?
Ni bidii.
Ako na bidii?
Bidii hadi bwanake bidii.
Ako na bidii?
Yes.
Ulimfanyia nini?
Hawa. Hawa nilichukua pesa.
Ulichukua pesa?
Nilipeleka kwa
Zoom kabisa. Ukapeleka wapi pesa?
Kwa waganga.
Kwa waganga. Ukasema nini?
Nikapeana majina zao, vitu zao, nguo zao, hadi chakula.
Ndoa yake iko wapi?
Ndoa. Ndoa ameng'ang'ana.
Ameng'ang'ana.
Nimefunga. Nasema wasipatane. Lakini anaomba pesa, nimewanyang'anya.
Aya, fungua pesa hiyo. Fungua hiyo pesa unachukua. Fungua haraka. Leta pesa haraka shosho. Changanyikiwa. Kwa jina la Yesu. Chomeka na moto. Na vunja hiyo madhabahu ya uganga. Chomeka, fungua pesa. Fungua mwizi wa pesa wewe. Fungua haraka. Fungua maisha yake. Fungua haraka. Fungua enda. Fungua uende. Kwa jina la Yesu. Angaika. Angaika enda. Angaika. Angaika uende. Vunja madhabahu yako. Vunja. Vunja hiyo madhabahu. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu. Vunja enda. Vunja enda. Fire. Vunja. Chomeka. Kwa jina la Yesu. Angaika uende. Angaika kabisa. Angaika enda. Angaika. Lete pesa yote uliiba. Inua mikono, sema, "Lete pesa. Lete haraka ile uliiba. Lete pesa hiyo. Lete haraka kwa jina la Yesu. Lete pesa hapa ile ulichukua. Lete haraka. Lete pesa yote. Lete yote. We ni mateka. Tumekukamata. Rudisha pesa yote. Achilia kile uliiba. Achilia haraka. Free in Jesus' name. No more. Amka uko huru. Inaibiwa kwa simu ama cash?
Nikipewa pesa.
Ukipewa cash.
Na mzee wangu. Hadi tulikuwa tunakosana.
Akikupa 1000 unapata ikiwa ngapi?
Napata ikiwa 600.
Tuseme amekupa 1000 imeshikana. Utapata 600 bado. Nani alivunja change? We, hii ni kali. Hata akikupa 1000 imeshikana utapata ni 600.
Ama akinituma kwa kibeti yake. Niambia, "Angalia hapo kwa trouser uchukue 400 ya chakula." Nikipata kuna 1300. Aziko ananiuliza, "Sikukuambia uchukue 800?"
Hata yeye anaibiwa. Na ukiwekewa kwa simu?
Nikiwekewa kwa simu, hiyo pesa hadi hainisaidii.
Oh, ikiwekwa kwa simu haikusaidii?
Iko inatumika vibaya.
Fanya hivi. Hiyo mikono ifunguke.
Hivi venye ziko hivi.
Oh. You are free. Eka hivi. You are free. Thank you. Wewe ndio nilikuambia last.
Yes.
Shida ilikuwa nini? Wewe ni ule ulikuwa unaibiwa pesa. Sasa unaendeleaje?
Hiyo siku niliota mama mmoja mnene.
Pesa iliibiwa?
Haikuenda pesa.
Nini ilikuwa inafanyika ndio ibiwe?
Hiyo kitu ilianza 2020.
Sasa hiyo ndio inaitwa kifungo. Anatumikia kifungo. Tulichukua pesa yake. Tulichukua pesa yake. Wakimanage kuchukua pesa yako wapeleke kwa altar yao, hiyo pesa itakusaidia. Not that people don't get money. No. Watu wanapata pesa. Ile pesa mikono yako hii imeshika, ukirudishiwa, it's a lot of money. But shida, you cannot account ilienda wapi. Si ati ya kwamba watu hawapati pesa. Watu wanapata, lakini ku account hii pesa nilishika ilienda wapi, watu wengi hawawezi waka account kule hiyo pesa ilienda.
Anapata, inatawanywa. Anapata, haimsaidii. Na ndio sababu unaona njia moja ya kufungua fedha yako ni fungu la kumi. Kukuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Unafungua fedha yako. Hii pesa tunaishika hatujui imetoka wapi. Imeshikwa huko na mganga, imeshikwa huko na pasta, imeshikwa huko na mwizi, imeshikwa na muuaji. Hii pesa tu nikitoa 1000 kwa mfuko ndio ita circulate. I wish ungeona 1000 imeshikwa na watu wangapi kabla wewe uishike. How many people wameishika? Imeshikwa na watu zaidi ya hiyo 1000. Millions of people. The same 1000 ndio imeanguka Baringo, ikaanguka wapi, imezunguka zunguka kabla ikuje kufika CBK. Imezunguka all over. Sasa ingine iko na covenants. Kwa hivyo ukiipata unaiosha, unaitolea hiyo mbaya. Wachina huwa wanakula nyoka na wanakatanga kichwa, wanatupa, wanabakisha hii sehemu ingine ya mwili. Wanasema hii pande ya nyoka ndio poisonous. Sisi wa Afrika si tunaua nyoka kabisa, kanyaga, choma. Wao anaona nyama, anakata kichwa, anatupa, anawacha hii kasehemu kengine. Sasa na wewe unaweza kuwa unakata ile mbaya kupitia tithe, haya, kupitia sacrifice. Unaenda kwa madhabahu, unafungua pesa yako mwenyewe, unajifanyia ibada. Tunaongea habari ya encountering personal deliverance. Mwenyewe tu, mwenyewe unakaa chini, unakaa chini, unapiga mahesabu yako, una examine maisha yako, unajiita mkutano, unaona mimi shida si pesa, lakini hainisaidii. Siwezi account 2026 nimefanya ABCD, siwezi. Ndio nikamuuliza, hata ukipewa 1000 inafanya nini? Hata akipewa 1000 atapata ati ni 600. Na ukiekewa kwa simu itatumika vile ajui. Ndio mapepo ikasema tulichukua pesa yake. Kwa hivyo si ati ya kwamba saa zingine kazi ndio inasaidia. Kama hujafunguliwa, ukiwa mfungwa, hata andikwa Central Bank, utaishi tu maisha ya kung'ang'ana. Hata lalanga juu ya pesa, toa kitanda ya mbao, weka kitanda ya pesa. Lalianga pesa, unajifunika pesa, una roll hivi kwa pesa, unaamuka, unakalia pesa, unacheka pesa, utaenda tu maisha ya mtu amefungwa. Sababu ndani hujawahi kutana na ukombozi wako, ndani ni mfungwa. Ndani ni mtu mfungwa. Ndani. Lazima uangalie hii maisha ya duniani. Uangalie hii pesa yangu ninashika inaenda wapi? Nina save ngapi? Na nini ingine nimefanya? What have I done with my money? Nimefanya nini kwa Mungu, kwangu, na nimebakisha akiba gani? Mtu mzuri, maandiko inasema, huachia watoto wa watoto wake urithi. Mtu mzuri huachia watoto wa watoto wake urithi. Unaangalia saving, umesave ngapi hiyo mwaka ama hiyo mwezi? Saving, jana nimesave 2000. Okay. Kwa Mungu naye umefanya nini? Kwa Mungu nimenunua kaspika kale kamoja. Kwa Mungu nimenunua kakiti. Kwa Mungu ninanunuanga maji pastors wanakunywa. Kwa Mungu ninanunuanga anointing. Kwa Mungu nafanya hii. Na kwako, na kwangu na mimi nimefanya hii. Huyo mtu hatawahi complain. Na hatawahi ona kutumikia Mungu ni bure, sababu amebalance. Amebalance kwake, amebalance kwa Mungu, amebalance hata kwa saving. Sababu pia ukitoa kwa Mungu, utoe yote, utoe yote na ukose kwako, utaanza kutupiga sisi pastors. Utasema waizi, anyang'anyi, andũ me wĩra. Utaanza kutupiga. Lakini mtu ambaye ako na Mungu huwa ana balance. Bwana atampa roho ya kiasi. Atarudi kwake afanye hii, arudi kwa Mungu afanye hii, na aweke kaakiba kadogo. Inasema wewe mpumbavu, enda kwa sisimizi, utaona hana kiongozi lakini hujiwekea akiba. Ant. Inasema he has no leader, he has no pastor. Hana mtu wa kumuongoza lakini huwa anaweka akiba. Sasa kama vile mvua iko nyingi hivyo, hautaona sisimizi. Lakini huko chini ameweka akiba yake. Hiyo kamdudu unaonanga kameshika vitu wamepanga laini. Unaona ni kama kakichwa white, si kichwa.
Ni tu chakula amebeba anapeleka kwa shimo, anabeba anapeleka kwa shimo, anabeba anapeleka kwa shimo, anabeba anapeleka kwa shimo. Hiyo ni akiba anaweka. Sasa unaona, go to the ant, you sluggard. That is Proverbs 6:6. Consider its ways and be wise. Yaani Mungu aliona watu wamechanganikiwa mpaka ikabidi Mungu awatume kwa hii kamdudu. Sasa ati uende kwa hiyo kamdudu usimame hapo uone vile kanafanya. Uone, alafu sasa urudi uwe na akili. Hivyo ndio Bible inasema. Inasema consider, nirudishie hiyo. Consider his ways. He has, verse 7.
Kwa maana yeye hana akida.
Unaona, he has no commander, no overseer or ruler. Soma tu.
Wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua.
Yet it stores its provision in summer and gathers its food at harvest.
Ukusanye chakula chake wakati wa mavuno.
Ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Alafu anakuuliza, how long is the lazy man going to lie around? When is he ever going to get up?
Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako?
Sasa angalia hiyo. Nipe huyu mama mali kuisha. Verse, miracle number 7. Na malori na nyumba. Sasa hivyo
Wakati ulitaja wenye wamepotesha mali.
So that you can encounter your personal deliverance. Sababu wengine huko mgonjwa, lakini umefungiwa milango yako ya kwenda. Umefanya kazi hapo, hii mgongo haina kazi, but you have nothing to show. Hata afadhali mtu ako ushago atakwambia niko na mbuzi 5 na ng'ombe 2. Sababu akiuza hizo ng'ombe 2, kama sasa mifugo imepanda, sababu kuna vyakula. Akiuza ng'ombe 2 3, si amepata 100,000. Na kuna ng'ombe zingine ni expensive. Lakini wewe umekaa Nairobi, kifaranga hauna, hauna chochote. Na uko na minus. Sababu hiyo simu unafaa kuilipia leo saa 6. Umelipa eh? Usipolipa saa 6 itazimwa. Sijui kama umelipa. Jaribu ukumbuke ulipe isizimwe. Usitoke hapa nje ujaribu kupiga ikatae. Mpaka ulipie simu. Mpaka ulipie. Sasa unaona maisha imerudi inataka kukaa ya Amerika. Amerika ununuangi kitu cash. Unanunuanga na credit. TV credit, gari credit, simu credit, nyumba hiyo credit, ndio hizo ma mortgage. Kwa hivyo huyo mtu akipata mshahara, unapata hakuna kitu, ni minus. Anakatwa, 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 hana kitu. Sasa ushukuru Mungu huku Kenya unaweza nunua hata shamba mara moja. Unaweza nunua simu mara moja. Sasa wale ni credit kila kitu. Kwa hivyo ukilipwa hivi inakatwa kule, inakatwa vile inakatangwa na NHIF na ilikuwa ina nini SHA, vile inakatwa na SHA na nini. Kule ukiwekwa hivi, hii imekata, hii imekata, hii imekata, hii imekata, stima imekata, maji imekata. Ukikuja kuangalia hivyo mbaki sijui na tu dola tungapi. Usidhani ati wako na maisha ati kali kuliko wewe. No. Wengine wameishi huko, si nimeombea kadhaa hapa. Wameishi huko but afadhali wewe mara 10. Ni ile tu watu upandisia nimeenda majuu. Ni vile tu mtu wa ushago unamdanganyanga niko na hii. Anajua basi Nairobi iko juu. But Nairobi kuna mtu anateseka hata kuliko Gishagi. Sinaombeaga hapo Amerika hata tu kutukana. Ana tu kutukana ndoa. Niliombea mzee mwingine yuko 48. 48 ana ndoa. Hata sijui kama alipata nguvu huyo. 48 ukiwa mwanaume mpaka Lakini akili ya maendeleo imefungwa. Akili ya maendeleo imekamatwa. Masturbation. Na unajua utafanya hivyo ukisema, unajua hiyo sitashikwa na ukimwi na sifanyi dhambi na mtu, lakini kile una imagine ndio uifanye ndio dhambi, na hapo ndio demons zinaingililia. Kama kwa Bible yako yenyewe inasema, sipendi kusoma hiyo maandiko sababu naye iko wazi sana. Hiyo Bible inasema kwa Genesis kuna mtu alipatiwa mke wa ndugu yake. Najua nyie hamsomi Bible sana. Basi ni Bible, mwache kuniangalia vibaya. Anaendaenda na yeye, ikifika kuweka hiyo nguvu kwa mke, kwa huyo mke wa ndugu yake, anatoa anaweka chini. Mmewahi kusoma hapo? Ya, ili mseme ni mimi nimekuja nao. Tena Bible ni kubwa, amini mahali unataka, mwache kunisumbua. Anaendaenda anatoa anaweka chini. Anaendaenda anatoa, unacheka nini wewe? Anaweka chini. Inasema mwishowe Mungu akamuua. Sasa kama Mungu aliua mtu, kwanza hiyo Bible ina